J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kukujuza hizo taarifa za kimichezo, yaani tunazungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao hususan wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wanaofa babu kubwa hususan katika kipindi hiki cha mwanzoni mwa mwaka. Tuko mwezi Februari, bado ofa zinazidi kuendelea kupitia kampuni ya J&R Mtita Unisex Saloon. Kwa upande wa saluni za kike, Simple Makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, kubodrei nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni nguvu ya buku mbili tu. Na saluni za wakaka kama ambavyo ilivyo kawaida ni nguvu ya buku mbili, tunaweza kubadilisha muonekano wako wa nywele zako, appearance yako kiujumla kwa shilingi 2,000 za Kitanzania. Cha msingi tembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram official J&R Mtita Unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Sasa tukirudi viwanjani, kama ambavyo tunafahamu, hii leo ni mchezo kati ya Kagera Sugar Wanankurukumbi wakiweza kumkaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Sasa watakutana wapi? Ni katika dimba la Kaitaba, Kagera. Young Africans wanakuwa ni wageni wa Kagera Sugar majira ya saa 10 za jioni. Sasa sisi J&R Mtita TV tumeona tuweze kukupitisha pitisha kwenye takwimu mbalimbali ambazo zinakwenda kuwakutanisha Young Africans pamoja na Kagera Sugar. Na mpaka hivi sasa Kagera Sugar na Young Africans wameweza kukutana mara 27 kwenye ligi kuu ya NBC. Na mara 27 Young Africans wamejitahidi mara 21 kuweza kuibuka na ushindi na matokeo mazuri, yaani na alama tatu mara 21, yaani mechi 21 Young Africans wanaibuka na mafanikio mazuri katika michezo yote hiyo, wanaibuka na ushindi. Na mara 4 kwa upande wa Kagera Sugar, wao ndio wameweza kuwafunga Young Africans mara 4 tu, na mara 2 wameweza kutoa sare. Unaona gap lipo kubwa kiasi gani kwa Young Africans ambao wameshinda michezo 21 na wameweza kufungwa michezo 4, ambao Kagera ameshinda michezo 4 na sare 2 tu. Kwa hiyo unaona wao tofauti kati ya Kagera Sugar na Young Africans. Young Africans anaonekana kwamba ndio first team katika mchezo wa leo, lakini Kagera Sugar anaonekana kama ni underdog katika mchezo wa leo kwa mujibu wa takwimu hizi ambazo nakupatia. Na tukija kwenye mechi tano za hivi karibuni ambazo zimekutanisha Young Africans na Kagera Sugar, Young Africans bado anaendeleza uteja kwa Kagera Sugar, akaweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo mitatu na Kagera Sugar akashinda mchezo mmoja na sare moja ambayo ya mwaka 2021. Tangu mwaka 2021 Kagera Sugar haiwasumbui Young Africans. Young Africans wameendelea kujichukulia alama tatu kwa Kagera Sugar tangu mwaka 2021 mpaka hivi sasa mwaka 2024. Unaona utofauti ni mkubwa kiasi gani? Pia naye mtazamaji wa J&R Mtita TV, fursa ni kwako kuweza kutuma maoni yako au komenti zako. Unaonaje mchezo wa leo kwa mujibu ambazo takwimu nazipata hapa hapa kupitia J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Sasa tutazame kabisa kwenye current performance ya msimu huu ya ligi mwaka 2023 2024. Tumeona mpaka hivi sasa Young Africans wao wameshakwisha kucheza michezo 11. Wao Kagera Sugar wameweza kucheza michezo 13. Kwa hiyo Kagera Sugar amemzidi Young Africans michezo miwili ambao wamekwisha kucheza kwenye ligi kuu ya NBC. Young Africans kwenye michezo hiyo 11 wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 31 na akiweza kujikusanyia alama 33 kwenye ligi kuu ya NBC. Na kwa upande wa Kagera Sugar katika michezo yao 13 ambayo washakwisha kucheza wameweza kufunga mabao 8 tu na akaweza kujikusanyia alama zao 13 katika ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa. Young Africans wanashika nafasi ya pili. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.